Mambo vipi? Kama kawaida, mimi ni Harun Joseph na hii hapa ni Anju TV. Bwana, leo studio nina mgeni, msanii wa mziki wa kizazi kipya, mziki wa Bongo Flava. Niko naye hapa, atakwenda kujitambulisha yeye ni nani, alafu atatuambia anatoka wapi na anafanya mziki wa namna gani. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh, nakwaje kaka?
Fresh kama kawaida. Bwana, tuambie jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa D BOY aka ukipenda unaweza ukaniita Donge the Don.
Donge the Don ama D BOY. Bwana, huyu hapa ni msanii wa Bongo Flava. Nataka tuambie pia unafanya mziki wa aina gani?
Mimi nafanya mziki mchanganyiko. Yani kutokana na nyakati ilivyo basi ndio mziki naofanya mimi, wote nafanya kwa sababu ni msanii. Yeah.
Bwana, bonge la msanii huyu hapa anafanya aina yoyote ya mziki kulingana na mazingira. Kwa kinachokuja mbele anapambana nacho, bonge moja la msanii. Sasa tunataka tujue kutoka kwako kazi gani ambazo umeshafanya mpaka sasa hivi na ni kazi gani ambayo umeachia hivi karibuni?
Kuna kazi ambayo nilioifanya, nimefanya kazi na Babu Inspector ambaye ya kundi ya ni kundi kuu letu inaitwa Chanja Mbuga, na pia tumefanya kazi nyingine na Dulayo, na kuna project nyingine pia zinazofuata sasa hivi.
Okay, sawa. Na kazi ambayo umefanya na Dulayo pia ni kundi ama ni ya kwako binafsi?
Kazi niliyofanya na Dulayo tumefanya binafsi.
Okay.
Yeah.
Wewe binafsi pamoja na Dulayo. Hii ngoma inaitwaje na inapatikana YouTube?
Ngoma ambayo inayopatikana YouTube ni ile ya Safari tulioimba na Babu Inspector Haroun. Yeah, ukiingia kwenye YouTube ya Chanja Mbuga basi unaipata.
Sawa sawa. Katika hii crew yenu ya Wachanja Mbuga mmemshirikisha Inspector Haroun Babu, si ndio? Tunajua Babu ni msanii mkubwa, ni miongoni mwa wasanii wakongwe sana wa Bongo Flava, ameanza mziki huu kitambo sana na amekuwa kama amepotea hivi, japo anaanza kurudi kidogo kidogo. Nataka nifahamu pia mliwezaje kumpata huyu mkongwe mpaka amefanya naye hii kazi?
Ni kweli, ila Babu kama Babu sisi na wadogo zake tangu miaka ya nyuma, ni kwamba in short tupo naye, yani tumetoka naye kijiji kimoja. Kwa hiyo tulianza kumfahamu kitambo sana Babu. Na pia tunashukuru ametusupport yeye, na pia ametusupport sana Damson. Ya, ni hivyo tu.
Sawa sawa bwana, nataka pia tufahamu kutoka kwako, tofauti na Wachanja Mbuga, mtazamaji pia anapenda kufahamu ni kazi gani ambayo ama ni kitu gani kikubwa ambacho unaenda kukifanya hivi karibuni, labda kuna ngoma nyingine mpya unatarajia kuachia au namna gani?
Ni kweli kuna project ambazo tumeziandaa na kuna ngoma mpya inakuja, ila sitopenda kuiongelea sana kwa sababu haina muda mrefu. Ila mimi nasema kwamba watazamaji kaeni mkao wa kula na nipokeeni pia.
Kama nilivyokuambia, niko na msanii wa Bongo Flava, msanii wa kizazi kipya hapa, na lakini kabla tujaondoka, ningependa pia tupatie flavor kidogo tuweze kusikia sauti yake na namna ambavyo anafanya mziki, atupatie ladha alafu.
Kwa kuwa nimesema anafanya mziki tofauti, ngoja nianze na hivi. Ni kitu gani ambacho kwangu umeacha, ama ni kitu gani kwangu kilichorudishwa? Umesahau nini? Ungesema ingeletwa, ama umesahau picha, sema tuma senyorita. Nilikupenda lakini ukajisahau, ukaona mjinga mixa na kunizalau. Nikakwambia nenda, vipi sasa unarudi? Usinitoneshe kidonda maishani, sikuhitaji na ulibipu nikapiga, ama usinichukie, upendo wako wa kuzuga moyoni haupo na mie. Nilipenda sipopendwa, sikuhitaji tena, nilipenda nikatendwa, nenda tu safari njema, kwani ameshamwagika kamwe hayazoleki, tayari nimetapika mdomoni hairudishiki, nina shushwa na jani na nyoka alisha ning'ata na hishi kwa kujihami hili. E bwana, mengi zaidi hapo.
Sawa sawa bwana, tunafurahi kuwa na mshikaji huyu hapa ambaye ametuelezea kuhusu kazi zake kidogo, na mimi nilikuwa ni Harun Joseph kutoka Anju TV. Bwana, nitafurahi sana ukitupia maoni yako pale kupitia akaunti yetu ya Instagram, kupitia Haruni Joseph, @HarunJoseph, niandikie pale ujumbe na maoni, mimi nitasoma, alafu tutachonga kuhusu Anju TV pamoja na kazi za wasanii kibao wa mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata habari mbalimbali za wasanii wetu. Asante.